Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamjua Bwana Yesu wewe? Yaani unajifanya mcha Mungu afu kumbe mshenzi wa washenzi. Uonge kwa mcha Mungu wewe ungekuwa unatongoza tongoza ovyo hapa mtaani hapa. Unaharibu haribu watoto wa watu. Afu unajifanya Bwana Yesu asifiwe. Hivyo na umeshika kabisa kitabu cha Mungu. Jamani, mbona pepo ngumu hivyo? Mbona unajificha kwenye kivuli cha Mungu afu kumbe sio? Yaani unavyoonekana na matendo yako tofauti. Ha? Kazi kweli kweli. Sikiza nikwambie, yaani wewe usijifanye mcha Mungu ukajifanya sijui mchungaji, usitudanganye. Sijui umeelewa eh? Yaani usitudanganye kabisa. Yaani bora ya matendo yako unayoyafanya ujionyeshe kwamba wewe ni mshenzi, ni mshenzi, usijifanye mcha Mungu.
Basi dadangu, unajua haya maneno unayozungumza na eneo husika tulilopo hapa sio maneno mazuri, sijui umeelewa, sio maneno mazuri kabisa, manake yanafanya nanifedhesha mimi. Tafadhali, manake hapa ni mazingira ya wazi kabisa, kila mtu akizungumza anasikia, yaani kila neno unalotoa linasikika na kila mtu majumbani kwa watu.
Sasa wewe unasikiliza, wewe unaogopa watu, unamwogopa Mungu. Wewe watu unahofia, kwani uongo? Ufanye kweli machafu? Uongo? Wewe mchungaji au mchunga ng'ombe wewe? Uongo? Jamani. Hebu nipishe mimi. Hatari.